Jitahidi kadri ya uwezo wetu kukumbuka wema ama fadhila ambao mtu anakufanyia. Siku zote yule ambaye anakupa bega uegemee wakati unalia, basi ukinyamaza usimsahau mtu huyo, usimweke mbali mtu huyo, na usimwone kwamba ni hayawani amefanya vile labda kwa kujipendekeza tu kwako. La hasha, amefanya vile kwa huruma ambayo yeye anayo kwako. Basi nawe jitahidi kadri ya uwezo wako kuwa mwema kwake, ingawa si lazima pale ambapo unafanya jema utalipwa jema, lakini inapendeza zaidi kwa yule ambaye anakufanyia jema au anakufanyia mema ama ihsan, umlipe na yeye kilichokuwa ni chema, na usimlipe kitu ambacho sio kizuri. Ama kama huwezi, basi ni kheri uwe mbali kuliko kumlipa malipo yaliyokuwa mabaya sana. Wanadamu wamekaa kama wanyama ama kuliko wanyama. Yule anayekufanyia jema mara nyingi sana huwa analipwa kilichokuwa ni kibaya na anaumizwa katika nafsi yake. Hebu naye tumpe nafasi ya kumfanyia mema na mazuri, tusiwe wanyama tuliopitiliza. Na mwingine wanyama, mnyama akijua kwamba nimefanyiwa ihsani na mtu ama na kiumbe fulani, basi kujitahidi naye kulipa ihsani. Wengi wa wanyama wako hivyo. Wanadamu tumepita mpaka, hatufanani hata na hawa wanyama ama hatujifananishi hata na hawa wanyama. Siku zote anayekupa bega kuegemea wakati unalia, usisahau ukinyamaza.